Moja ya kitu ambacho pia watu wengi wanajiuliza ni kwamba Harmonize ni kweli ataweza kumuoa Kajala kama vile ahadi ambazo aliziweka kipindi anaomba msamaha kwa Kajala. Unajua Harmonize alikuwa akizungumza vitu vingi sana na tumezungumzia sana vitu ambavyo Harmonize alikuwa akizungumza, lakini pia tumeona jinsi ambavyo aliweza kujitoa kumnunulia gari mbili aina ya Range, lakini pia akaweza kuweka lile bango kama unalikumbuka. Lakini pia hadi sasa hivi Harmonize anaendelea kufanya vitu vingi, sababu hata sasa hivi yuko Uturuki Harmonize, lakini amenunua pete, lakini pia amenunua miwani na hivyo vyote ameweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram, na inasemekana Harmonize akirudi Tanzania ataweza kumvalisha pete Kajala. Ni kitu ambacho watu wengi sana wasubiri kwa hamu sana. Na kwa upande wako niambie, unadhani Harmonize akimvalisha pete Kajala kwenye mitandao ya kijamii itakuwaje? Kwa sababu kurudiana kwao tu umeona jinsi gani ambavyo watu wamejaribu kuzungumzia, lakini pia wale wote ambao walikuwa wakisema kwamba Harmonize na Kajala hawezi kurudiana wameweza kukaa kimya na wamekosa cha kusema. Sasa watu walikuwa wakijiuliza pia kwamba Harmonize akirudiana na Kajala, je, atatimiza yale yote ambayo alikuwa akiyazungumza? Unajua Harmonize alikuwa akizungumza kwamba safari hii anatamani kufanya kitu kikubwa, kwamba amegundua Kajala ni mwanamke ambaye wa maisha yake. Kwa hiyo kwa vigezo vyake alisema kwamba akirudiana naye ataweza kumuoa. Sasa tunasubiri tuone, je, Harmonize atatimiza zile ahadi ambazo aliziweka. Unajua Harmonize amekuwa kila mpenzi ambaye anakuwa naye lazima aweze kumposti, kumfanya ajisikie huru, lakini pia ajione kwamba kweli yuko kwenye mahusiano naye. Sasa tukianza kwa upande wa Sara, pia tuliona jinsi ambavyo walitumia muda wao mzuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kila mtu alikuwa akifahamu kwamba Harmonize na Sara ni wapenzi. Akaja Kajala, kila mtu alikuwa akifahamu pia. Baada ya Kajala kuachana, akaja Brianna pia, kila mtu alikuwa akimfahamu Brianna, lakini moyo wake akaamua kurudisha nyuma kwa bibi Kajala, na sasa hivi tayari Harmonize na Kajala tayari wamerudiana. Lakini pia watu wanasema kwamba kurudiana kwa Harmonize na Kajala kuna watu inawakera sana, kwamba kuna watu hawajapendezwa na kitu hicho, kwa sababu hata Juma Lokole pia ambaye alikuwa akiponda sana kwamba Kajala hawezi kurudi kwa Harmonize, na sasa anasema kwamba hajapendezwa na kile ambacho amekifanya. Lakini pia Juma Lokole pia alisema kwamba aliwahi kumpigia simu Kajala akamuuliza, je, utaweza kurudiana na Harmonize? Lakini Kajala akasema kwamba haitokuja kutokea kitu kama hicho, kwamba kurudiana na Harmonize. Lakini sasa hivi wamerudiana. Kwa upande wa Juma Lokole anasema kwamba ni surprise ambayo hakutegemea kabisa. So ni penzi ambalo watu wengi sana wakulitabiri kwamba litakuja kurudi, lakini sasa hivi limerudi na Harmonize anaonekana kabisa kwamba alikuwa akitamani sana kurudiana na Kajala, lakini pia Kajala amerudi kwa moyo wote, kwa sababu tunaona video mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi akiwa anasikiliza nyimbo za Harmonize. Lakini pia kuna video pia aliweza kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha Harmonize anazungumza, video iliondoa sauti, kwa hiyo hatukufahamu nini ambacho aliweza kukizungumza, lakini pembeni yake ilikuwa ikionekana ile Range nyeupe ambayo ina plate number ya Kajala ambayo Harmonize alinunua kama zawadi ya kumpa Kajala. So hizo ndo story ambazo nimejaribu kukuletea, lakini pia kwa maoni yako niachie comment, unadhani Harmonize na Kajala penzi lao hili sasa hivi unalionaje?